Kichwani kwao anakuja Zitto Kabwe, kwa sababu nimekuwa mstari wa mbele kuzungumzia mradi huu muhimu sana, si kwenu tu kama wananchi wa mkoa wa Njombe, bali pia kwa Tanzania kwa ujumla. Na mimi sitoki Njombe, lakini siku zote tunasema mwanasiasa yeyote wa kitaifa lazima azungumzie masuala ya taifa zima, na ndio maana mradi wa Mchuchuma na Liganga umekuwa ni moja ya ajenda kubwa sana ambayo tumekuwa tukiisukuma na bado tunaendelea kuisukuma kwa sababu ya faida kubwa ambazo inaweza kuleta katika nchi yetu. Mkoa wenu una utajiri mkubwa sana, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa makusudi imeamua kutoendeleza utajiri wa mkoa huu. Na sisi kama vyama vya upinzani ni wajibu wetu bila kuchoka kuzungumza masuala haya, ili pale ambapo mtakaporidhika ya kwamba mnahitaji kufanya mabadiliko na mkachagua wabunge na madiwani na rais kutoka vyama vya upinzani, tuweze tukiingia madarakani kwenda kuyafanya yale ambayo tunakuwa tukiyahubiri kila wakati tukiwa upande wa upinzani. Na moja ya jambo ambalo sisi kama chama cha ACT-Wazalendo, ahadi yetu ambayo tunaitoa kwenu wana Makambako kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Njombe ni kuendelea kusukuma mradi wa Mchuchuma na Liganga, tuwe madarakani au tusiwe madarakani, kwa sababu ya faida kubwa ambayo zinapatikana. Leo hii nchi yetu inafanya miradi mikubwa, mradi wa reli, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Miradi yote hii inatumia chuma. Chuma ndiyo malighafi kubwa ya miradi hii. Katika akili ya kawaida kabisa, kabla ya kuanza kutekeleza ujenzi wa reli, ilipaswa kwanza tuanze kuchimba chuma na makaa ya mawe kule Ludewa ili kutengeneza reli ziweze kujenga hiyo reli ambayo tunajenga. Lakini sasa hivi wana Makambako, kiasi cha chuma ambacho nchi yetu inaagiza kutoka nje kina thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 1, yaani kwa fedha za Tanzania shilingi trilioni 2 na bilioni 300 kila mwaka, wakati chuma kimelala pale Ludewa. Tunaagiza chuma kutoka India, tunaagiza chuma kutoka Africa ya Kusini, tunaagiza chuma kutoka Uturuki, tunaagiza chuma kutoka China. Tunachoma fedha zetu za kigeni dola za Marekani bilioni 1 kila mwaka. Chuma kimelala Ludewa. Na hiyo ni sehemu tu ya rasilimali ambayo iko pale. Tungezalisha tani milioni 5 za chuma kwa mwaka, kwa mwaka mmoja tungepata fedha za kujenga reli ya Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka Mwanza. Tungepata fedha za kujenga reli ya Mtwara mpaka Ludewa, Mchuchuma na Liganga mpaka Mbamba Bay. Tungepata fedha ya kununua hayo Kwa uzalishaji wa tani milioni 5 tu za chuma kutoka Ludewa. Na tunaisukuma ajenda hii tukiwa tuko madarakani au tuko nje ya madaraka. Ndio maana kila wakati mtatusikia kwa niaba ya wananjombe tunasema. Tunajua wakati mwingine wabunge wetu wanajaribu jaribu, lakini hawasemi, kwa sababu serikali ya chama chao imeamua kukandamiza watu wa Njombe. Na amekuwa na watu wengi wa mamlaka mbalimbali, lakini miradi kama hii muhimu haifanyiki. Nataka niwaambie watu wa Makambako, kwa niaba ya watu wa mkoa wa Njombe, chama cha ACT-Wazalendo kitaendelea kuifanya ajenda ya mradi wa Mchuchuma na Liganga kama ajenda yetu ya kisiasa muda wote.
Mama yule waziri mdogo akaeleza matatizo ya afya, lakini kuna matatizo ya mazao, kuna matatizo ya stakabadhi kazini, ghalani, sorry, stakabadhi ghalani. Kuna matatizo ya ajira kwa vijana, kuna matatizo ya wakulima. Matatizo ni mengi na ni mengi kwa sababu mengi yao hayajatatuliwa na serikali, lakini serikali ndiyo iliyokuwa na dhamana ya kutatua matatizo hayo. Sasa ndugu zangu, nataka niwarejeshe kidogo kwamba 1961 nchi hii ya Tanganyika ilipata uhuru. Babu zenu walipigania uhuru miaka 60 huko nyuma, na hoja kubwa ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kwamba tukeshajitawala tulete maendeleo ya watu wetu, sivyo? Sasa miaka 60 maendeleo ni ya wachache. Kuna wenye nchi na wananchi. CCM wamejifanya nchi hii ni yao, na wanayofanya ni kwa ajili ya kikundi chao. Hata ajira mkenda mkiomba kama CCM hupati. Hali ya afya mahospitali, mama kasema unalipia. Wazee wetu watu wazima walolima na sasa hawana nguvu, wakiambiwa wapate afya bure, lakini wakienda wanalipishwa. Kwa jumla, nchi inatawaliwa kwa ubaguzi wa kupata. Nyinyi hampati, wao wanatajirika. Hata elimu, kulikuja shule za kata, watoto wengi wakawa wanakwenda huko wa maskini, watoto wa mikoani wanaofika huko vyuo vikuu ni wachache. Lakini hilo si tatizo.